Nitakuambia namna gani utajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ni darasa baba yangu wa kiroho Christopher Mwakasege siku zote huwa anasema darasa ni tofauti wakati mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Amen. Nyonyesha daftari lako juu au umekuja na simu zaidi? Amen, amen. Kwa kweli kumbe pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Okay, neno letu la msingi ni Mithali 24 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa. Nyumba inajengwa kwa hekima na kwa maarifa vyumba vyake vinajazwa vitu vya thamani. Halo? Hakuna namna unaweza kufanikiwa kujaza vitu kwenye maisha yako kama huna maarifa. Nakwambia unaweza kuweka mkono na ukapiga ukunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama hujui kuendesha baiskeli haitawahi kukaa kwenye utawahi kuiendesha. Watu wengi wanaendesha maisha yao out of ambition. Yaani ile tu matamanio kwamba mimi ningetamani kuwa engineer, ningetamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, ningetamani. Sio vitu vinavyoweza kufanikisha kusudi kwenye maisha yako. Umewahi kufikiri unaingia kwenye ndege tena umepewa tiketi ya bure ya kwenda Marekani na visa, alafu anasimama mtu anasema kwa kweli yule pilot ambaye alitakiwa kutuendesha leo amepata changamoto ya afya, kapata labda corona, na tukikosa hii trip na wote labda ni abiria wamepewa tiketi za bure na visa za bure, alafu huyu anatokea mtu mnamfahamu kabisa, labda ni mwenyekiti wa vijana, alafu anasema kwa kweli kimsingi kila kitu kiko sawa, tukikosa hii trip ndio imeisha, na hatuna pilot, pilot wote wanaumwa. Sasa mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa pilot. Kwa kuongezea ili mjue CV yangu, mimi mama yangu alinizaa kwenye ndege. Kwa hiyo mimba yangu mtoto kama mtoto nilizaliwa kwenye ndege. Na baada ya hapo baba yangu alikuwa au mama yangu alikuwa pilot, kwa hiyo nilisafiri na ndege sana. Kwa hiyo mimi naomba, sijawahi kwenda kwenye chuo cha kusomea upilot, lakini naomba mniamini. Nimekuwa na ambition ya kuwa pilot. Ninaomba kwa sababu tukikosa hii trip tumeisha. Acha mapilot wabaki na corona yao. Mimi naomba mniamini, nimekuwa na ndoto hizi na ambition. Sijawahi kwenda chuo, lakini niomba mniamini nitaendesha hii ndege twende tutue Marekani. Wangapi watabaki kwenye ndege?
Tena unaongezea unasema, na nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu, rika rika pasi.
You see? Hakuna mtu atakayekubali. Leo hii tunaendesha maisha yetu out of ambition. Ni rahisi sana kukimbia kwenye ndege, tuko pamoja? Kwa sababu umeambiwa hivyo. Lakini ndicho kinachotokea kwenye maisha. Kwa nini unafanya hicho unachokifanya? Unayo maarifa kwenye hicho unachokifanya. Watu wengi watakwambia niliiga. Ndio maana leo tuna sarakasi nyingi sana. Ameona fulani anafanya na yeye anataka kuiga, lakini hajui kwa nini huyo mtu anafanya hicho anachokifanya. Na ndio maana hakuna mbadala wa maarifa. Nimesemaje? Maarifa yaingizwi na osmosis. Mnajua osmosis? Kwamba ukiungana na mtu ana PhD, kwa hiyo nikimsogelea hivi PhD itahamia kwangu. Hakuna kitu kama hicho. Nakwambia hata ungefunga mpaka miaka 20 ijayo, kama unaandika kitabu na haujajificha ukasema ngoja niende nipate maarifa, halafu nikae chini niandike hiki kitabu kwa maarifa yale Mungu amenipa.
Nataka kusema kwamba watu wengi hapa duniani Wanaweza wakakaa na kusudi lililoko ndani yao, kile kitu ambacho tunakiita the power of I am. Kwa nini uko hapa duniani? Na kila mtu ana kusudi lake. Na moja ya kijana ambaye na yeye alikuwa hajui kusudi lake la kuwepo duniani, na akawa anaishi katika msononeko mkubwa. Na pengine hapa kutakuwa na aina ya vijana ambao wana msononeko mkubwa kwenye maisha yao kwa sababu hawajawahi kuconnect na lile kusudi la Mungu katika maisha yao. Na huyo ni Gideon. Hebu soma pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11. Taanzia pale. Waamuzi 6:11. Waamuzi 6:11. Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Umesikia hilo neno? E shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, na sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani? Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Enenda kwa uwezo wako huu. Okay? Hebu mwambie jirani yako, enenda kwa uwezo wako huu. Na hilo ndio neno kuu la semina yetu. Wengine hamjajua neno kuu la semina hii au neno kuu nalotuongoza katika semina ndio hilo nalosema, enenda kwa uwezo wako huu. Hebu rudia tena pamoja nami. Hauendi kwa uwezo wa mtu mwingine unayemwangalia, unaenenda kwa uwezo wako huu, na uwezo wako huu ulionao na ile neema ambayo Mungu ameiweka. Enenda kwa uwezo wako huu kawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Gideon akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Waisraeli kwa jinsi gani? Ni kwa namna gani ninavyoweza kuwaokoa wana wa Israeli? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Naomba unisikilize sawa sawa mambo machache. Kwanza kabisa, with no doubt, with no doubt, bila shaka Gideon alikuwa kijana kama wewe, na nchi ilikuwa imevamiwa na Wamidiani. Na Biblia inayosoma inaniambia Mungu alikuwa amemuumbia Gideon kusudi kubwa la mbingu, yeye kuwa shujaa. Na ndani yake kulikuwa kuna kusudi la Mungu kuwaokoa wana wa Israeli na mkono wa Midiani. Lakini Gideon maisha yake yote aliishi nje ya kusudi. Na wakati Mungu anakuja, hakuja na kitu kingine, alimwambia enenda kwa uwezo wako huu. Ule uwezo ulioko ndani ya Gideon ndio ambao Mungu alikuwa anauangalia. Lakini Gideon mwenyewe alikuwa na sonona, alikuwa anaishi kwenye msongo wa mawazo, alikuwa na tafsiri ya kwamba na maisha yake ukimwamsha hata usingizini, anajua mimi ni maskini, natokea kwenye kabila la Manase ambalo ni maskini kuliko makabila mengine. Lakini pia katika habari ya uzawa, mimi ni mdogo kuliko watu wengine wowote katika nyumba ya baba yangu. Mungu akimwangalia anaona shujaa. Yaani ndivyo ambavyo ninasema hivi katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. I know the plan which I have for you. Mungu ana plani kwa ajili ya maisha yako. Tatizo ni namna ambavyo wewe uko tofauti na ile plani ya Mungu. Na kijana mwenzenu Gideon Mungu alikuwa na plani naye, mbingu zina plani naye, yeye anaishi kwenye sonona. Na kuna watu wachache hapa ambao wako hapa wanaishi kwenye sonona. Na Gideon aliuliza swali ambalo na wewe ungeweza kuuliza hapa. Mungu alipomwambia nenda kawaokoe wana wa Israeli, Gideon alisema nitawaokoa kwa jinsi gani? Na kila mtu aliyeko hapa ana hilo swali ambalo anauliza, how can I start my vision, ndoto yangu, mpango wangu na kuliishi kusudi la Mungu. Na najua kwa kadiri ya mafundisho kuna vitu ambavyo unavielewa hapa. Lakini nataka nikuulize, wapo watu wangapi ambao kama malaika hakutumwa kwao watakufa bila kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yao? How many Gideons are there? Wakina Gideons wangapi ambao wako hapo? Ngoja nikwambie, mwanzoni katika kujitafuta, ndio maana tunazungumzaga Pastor Jesse juu ya kujitafuta mpaka ujipate. Najua katika kujitafuta, mimi ni mfundi wa electrical installation. Yaani ndiko nilikoanza kujitafutia. Nikatoka huko mara nikawa mfanyabiashara wa kuuza nguo. Lakini katika kujitafuta, mwisho nikasimama katika kusudi la Mungu. Nilikuwa na duka la jumla pale Kariakoo, tena Tandamti. Nilikuwa nafanya biashara kati ya Zanzibar na Dar es Salaam. Lakini ninakwenda dukani, ninasoma Biblia, mteja anakuja anauliza mara tano, kuna mstari umeingia ndani wa mahubiri. Unauzaje, unauzaje, unauzaje? Mwisho anauliza, huyu bubu. Niko dukani na nimeleta mzigo wa millions of money, na unakuta ni Wazambia wamekuja, ni Waganda, wanauliza bei mara tano. Kumbe kuna kamstari ka ufunuo kamepita hapo. Uliza, uliza na wewe. Mimi simu. Mpaka wale wafanyabiashara wanaweza kusema mchungaji, nilikuwa wananiita wakati nilikuwa naitwa mwinjilisti. Wanasema kwani una shida gani? Una wakati huwa usikii? Nikamwambia nasikiaga, lakini kabla hakijatokea mstari, yani kutokea ufunuo. Na hiyo ndio shida nilionayo mpaka leo kwenye ndoa yangu na mchungaji Jesse utanisaidia, na mama mchungaji Kimaro. Wanawake wanapenda kusikilizwa, na huyu mama mchungaji yuko hapa. Na tena nimepewa pia na mchungaji mwingine tena mama. Wote wanapenda kusikilizwa, na mchungaji uwe na tahadhari. Mimi ni mtu wa meditation. Unanisikia sawa sawa? Kwa hiyo mama mchungaji kuna wakati anaweza akaeleza umbea wake wa Zanzibar, ubuyu wa Zanzibar, na anajua kabisa anataka kusikilizwa. Na bahati nzuri amepata pia handsome kama mnavyoliona hapa. Kwa hiyo angependa muda mrefu sana kusikilizwa. Na anaweza kaeleza kule kazini leo sijui na nini sijui na nini. Hapo mimi ninaandaa mahubiri ya Morning Glory. Yaani wakati anaeleza mimi na mstari wangu humu ndani, start your impossible route. Unanielewa mchungaji Jesse? Alafu anaelezea mpaka mwisho. Na mimi huwa namuonyesha kwamba ninamuelewa na yeye pia. Aha. Shida sasa. Shida ni story sasa anapotaka kujibiwa kwamba yani uchangie ule ubuyu sasa. Na mimi sijasikia neno hata hili. Anaanza sasa dharau hizo. Najua unanidharau sana siku hizi. Huwezi kunisikiliza. Kuna unaowasikiliza ujue. Mimi naongea tu hapa kama Clouds FM. Na unajua kwamba wanawake wanatakiwa kuongea maneno 25 kwa siku. Kama hawajaongea ni 25,000 per day. Kama hajaongea ni ugonjwa. Nafikiri sasa una mtu ambaye mimi lazima nimsikilize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema, mchungaji ana tumsifu Yesu Kristo. Yaani natakiwa nisikilize Roho Mtakatifu anachozungumza kwa ajili ya watu wake. Ufunuo wa neno la Mungu kwenye moyo wangu. Mimi ni masaa 24, masaa 24 kila baada ya muda. Nikiongea na wewe maneno matano 20, nikiwa na wewe kwa nusu saa nimeshahama. Nasikiliza kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anataka kusema nini? Huwezi kuhubiri from January to December non-stop na ulete ufunuo mpya kila siku na uwashangaze mainjinia kama hawa hapa kila saa wanabakia kushangaa, wanapiga makofi. Sio kazi ndogo. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Kwa mama mchungaji sasa akimaliza akijua mimi ndio napokea sasa ili nimjibu.
Namwambia uliishia? Anashtukia kwamba hapa namletea usanii. Mimi sitakuwa sizungumzi tena, sio nini sio nini. Kama yuko ndani anaweza katoka nje. Lakini baadaye kidogo anarudi ananiambia, kwani una nini? Naambia naandaa somo. Mbona hukuniambia sasa umetumia? Nikasema naona nitakuudhi. Wewe endelea kuelezea tu. Kwa sababu pia yasipoisha 25,000 yakibaki kiporo na shughuli ya kesho. Sijajua kwako. Sijaelewa. Kwa hiyo nataka kuzungumza juu ya kusudi. Na kuna gharama pia kuliishi kusudi. Kuna gharama kubwa ya kuishi kusudi la Mungu. Kwa hiyo kuna watu wangapi ambao wanakufa wakiwa na sonona? Gideon kwenye kusudi la Mungu ni president wa nchi. Kwenye kusudi la Mungu ndiye anayewaokoa Midiani na mkono wanaookoa wana wa Israeli na utumwa wa Midiani. Kwenye kusudi la Mungu. Kwenye kusudi la Mungu yeye ni shujaa. Kwenye kusudi la Mungu. Kwenye kusudi la Mungu yeye ni mtu wa thamani kuliko anavyojifikiri. Kwenye kusudi lake. Kwenye kusudi la Gideon, Gideon himself, kabla ya kudiscover yourself, kabla malaika hajasema naye, anaishi kwenye sonona ya kwamba amezaliwa kwenye kabila la Manase. Na ndicho kinachotokea Afrika, ya kwamba Waafrika walio wengi na vijana wa Kiafrika, most of them, sio wote, wale wachache waliodata, bora kuzaliwa paka Marekani. Unajua kuna udhalilishaji si wa kijinsia huu. Huu ni udhalilishaji wa kuumbwa sijui au wa kijiografia, I don't know. Yaani ni bora eti mtu angezaliwa paka Marekani kuliko kuzaliwa binadamu Afrika. Hivi kweli inawezekana kitu kama hicho? Alafu ni bora ungekuwa mshikaji, yani ukawa mfungwa wa Marekani pale Washington DC, ukawa alifungwa pale kuliko kuwa raia huru hapa Bongo. Jamani. Ni kutokujua kusudi.
Yeah.
Na nataka nikwambie maisha ya kuishi bila kujua kusudi, the purpose. Na wakati mwingine msio mnasikia tu mataito yanatajwa huko, alafu mnanyamaza kimya. You have to make a research. Hebu jaribu kufanya research uelewe. Kwa nini Mkapa anaandika kitabu anaandika my life my purpose? Why? Kwa hiyo kusudi linakusababisha uone umuhimu wa wewe kuwepo duniani. Lakini nataka nikwambie unaweza ukaishi na sonona ya kusudi la kwako, ukajiona wewe ni wa kabila la Manase. Lakini Mungu anamwambia Gideoni, ndani yako unao uwezo mkubwa, enenda kwa uwezo wako huu. Na jioni ya leo tunawaambia vijana wachache, enenda kwa uwezo wako huu, maana bila shaka Mungu yuko pamoja nawe. Wako wapi wanaonielewa sawa sawa? Kuna ambao mtarudi na tabasamu ambalo hujawahi kuwa nalo, litakaloondoa sonona ya Manase kwenye maisha ya kwako, sonona ya kabila la Manase. Na mtu akikuuliza mbona leo unatabasamu, au kwenye status mtu anakuambia mbona leo unaonekana una furaha, nisaidie kumwandikia tu, nimeamua kwenda kwa uwezo wangu huu, nimeamua kwenda kwa uwezo wangu huu. Enenda kwa uwezo wako huo. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie enenda kwa uwezo wako huo. Waambie tena enenda kwa uwezo wako huo. Enenda kwa uwezo wako huo. Usiangalie mauwezo ya watu wengine. Usiangalie kabila la Beni, la Dani na kabila lingine na kabila sijui la Ephraim na kabila jingine la Yuda. Nenda na uwezo wako huu. Hata kama wewe ni wa kabila la Manase, hata kama miguu yote ni ya upande mmoja, nenda kwa uwezo wako huo. Hata kama watu wakikuona unaenda ni kama unarudi, lakini nenda kwa uwezo wako huo. Hata kama ni wa darasa la 7, enenda kwa uwezo wako huo. Hata kama ni wa form 4, enenda kwa uwezo wako huo. Hata kama ni mrefu, enenda kwa uwezo wako huo. My God, my Lord. Mimi sio mrefu kama Pastor Jesse, lakini na kauwezo kangu. My hallelujah. My God, my Lord. Enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Wengine ni weupe, waende kwa uwezo wako huu. Wengine ni weusi, tunaenda kwa uwezo wetu huo. Wengine, my God, my Lord. Hallelujah.
Wengine mnajua birthday zenu. Sisi tukiuliza tarehe ya kuzaliwa tunaambiwa mwaka ule mvua ilinyesha sana. Wengine mlikuwa mna visiting day, eh? Watu wanakuja kuwa visit. Sisi tukienda huko shuleni, Yesu ndiye anayejua. Ni malaika walikuwa wanakuja kututembelea kama alivyomtembelea Gideon. Hatujui visiting day, hatujui chochote, yatima hadeki, lakini tunawatia watu adabu mjini hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hivi kuna watu wanaoelewa sawa sawa? Wako wapi washindi hapa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie nenda kwa uwezo wako huo. Waambie tena nenda kwa uwezo wako huo. Inawezekana kwenu kuna magorofa, inawezekana kuna ndugu zako wengine wako Marekani, sisi hakuna, wote wako Manzese na Mbagala na kwingineko, lakini hapa mjini lazima tunatembea kwa uwezo wetu huo. Wengine wanaitwa maprofesa, wengine wana ndugu zao ni maprofesa, wengine wana ndugu zao ni matajiri. Sisi tuna ndugu zetu wengine ni wauza gongo, ukiwaita hawaelewi hata majina yao, saa hizi wameshajisahau. Lakini hapa mjini tuko kwenenda na uwezo wetu, lazima mambo makubwa yatokee. Hivi kuna vijana katika nyumba hii ya Bwana wanaosema tangu leo ninaanza kwenda kwa uwezo wangu, sitaangalia Manase, sitaangalia watu wanasemaje, sitaangalia watu wananionaje. Piga vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nimeamua kwenda kwa uwezo wangu huu, nimeamua kwenda kwa uwezo wangu huu. My God, my Lord. Wengine mnapigaga picha kwenye nyumba za watu wengine, ya kwako usubutu kupigia hapo, unaona kama my God, my Lord. Hey, leo ukifika pigia kwenye geto la kwako, jiwasa pia hapo kwenye hilo geto. My God, my Lord. Hey! Hivi kuna vijana wanaonielewa hapa wanaosema naamua kwenda na uwezo wangu huu? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yaani enenda kwa uwezo wako huu. Yaani kuna mtu mwingine hapa akitaka kupokea simu ana kitochi, chomoa kitochi chako. Swala ni mawasiliano. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Haleluya! Yaani chomoa kabisa kisimu chako hicho kitochi, alafu unakifanya namna hii. Hello? Vipi? Swala sio aina ya simu, swala ni mawasiliano. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Wako wapi watu wanaoamua kwenda kwa uwezo wao huu? Nenda kwa uwezo wako huu. Lazima ufike mahali useme hapa ni nyumbani kwetu na haya ni maisha yetu. Usichukie kwa sababu wewe ni wa kabila la Manase. Usiangalie Wayuda. Mungu hakuhangaika na Wayuda, hakuhangaika na kabila 12 za Israeli. Alienda kwenye lile kabila ambalo ni maskini na kabila la Manase. Nione watu wachache ambao wanajikunguta kama jogoo. Lazima huzuni ikutoke, lazima msiba ukutoke, lazima balaa ikutoke, lazima dhiki ikutoke. Wako wapi watu wanaonielewa jioni hii ya leo, wanaompigia Jehova vigelegele? Haleluya! Ndio, usijaribu kupretendi maisha alafu yanakuumiza. Yaani unapanga appointment na mtu kwenu Mbagala, unamwambia tukutane hapo Tenkibovu Rafia hapo, kwa sababu natokeaga tu nyumba ya hapo. Unapanda daladala mpaka Mbezi, alafu ndio unakuja kuanza safari unarudi mjini. Wewe mwambie kwetu ni Charambe, unaingia hivi, kuna choo cha shimo, unakatiza hivi, unaenda hivi, unaenda hivi. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Piga makofi ya shangwe. Hallelujah! Hallelujah! My God, my Lord. Kama ni Mbagala kivyako vyako, kama ni Manzese kivyako vyako, kama ni Tegeta kivyako vyako. Kupumua ninapumua, kwenda ninaenda, mpango ninao, kusudi ninalo, nisubiri, nipe muda, nipe muda.
Nipe muda. Wako wapi watu wanaosema nipe muda hapa, niongezee wakati hapa, nipe muda, mwakani majira kama haya sitakuwa kama nilivyo. Kuna divine changes, kuna mahali inabadilika. Wako wapi watu wenye kuishi kusudi hapa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Wewe sio mtu wa kuishi kwa sonona. Sije ukakaa sasa mimi ningesha, lakini kabila la Manase. Lakini kabila la Manase never ever. Na kuna watu wengine ambao walikuwa wanamuona pia Gideoni ni wa kabila la Manase. Nataka nikuambie, saa inafika sisi wa kabila la Manase mtatupigia saluti kwa jina la Yesu. Tatupigia saluti. Saa inakuja nayo saa ipo. Hebu mtikise jirani yako mwambie enenda kwa uwezo wako huo. Enenda kwa uwezo wako huo. Usijaribu kubadilisha the way ambavyo wewe mwenyewe umebeba kusudi la Mungu. Don't look your geography. Usiangalie jiografia yako. Usiangalie jiografia yako, angalia kusudi la Mungu. Kwa nini Christmas zote na kesho kutwa ni Christmas, dunia nzima? Dunia nzima wanapamba maua mpaka barabarani. Alafu background historical ya Christmas ni Yesu kuzaliwa. Alikozaliwa sasa, si bora Manzese, si bora Mbagala, horini pa ng'ombe. Na inaonekana kitoto kichanga Yesu hakika kimezaliwa horini Bethlehem. Ukienda Israeli unaenda mpaka kwenda kulipia dola kwenda kuona hapo kwenye hilo hori. Kwa nini tusibadilishe historia tukasema alizaliwa St. Elizabeth Uingereza, alizaliwa India Apollo? Lakini pale horini pana sababu ya mtu kuwa na uniqueness. Pale horini, hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie pale horini. Ndio, mtu asikutoe kwenye hori la kwako. Mungu atapitia hapo kwenye hilo hori, yeye atabadilisha maisha yako. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Na mimi nataka niseme, niwe wa kabila la Manase, niwe wa kabila la Manase, niwe mtu wa hovyo, niwe napepeta ngano, niwe nimeshika ungo, lakini nitatengeneza heshima ya makabila yote. Oh, wanaosema niko jioni ya leo kutengeneza heshima, hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie niko hapa kutengeneza heshima. Dar es Salaam lazima ijue, oh Tanzania lazima ijue, Afrika lazima ijue, niko hapa kutengeneza heshima. Haijalishi kabila la Manase, haijalishi mambo ambayo ninayaona. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema niko hapa kutengeneza heshima? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Na mimi ninasimama hapa nasema pokea neema ya Gideoni, pokea tena neema ya Gideoni, pokea tena neema ya Gideoni. Piga Yesu asikie.
Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unajua kuna njia 12 ambazo unaweza kuzitumia kujua kile ambacho umeitiwa. Na hii ya kwanza ndio hii tunaanza nayo, ambayo mtumishi wa Mungu amezungumza, tunaita supernatural manifestation. Mimi mwaka 97 nilipita kipindi kigumu sana sana, nikalala njaa, maisha yangu yalipigika, nguo zangu zikaisha zote, nikabaki na suruali moja, shati mbili. Na maisha hayo nikawa nalala kwenye chumba kimoja cha umaskini sana. Yaani nilikuwa nikienda chumbani kwenye ako kachumba kamoja ni kama naenda kwenye shimo la umaskini wa kutupa. Sasa siku moja nikiwa nimepita mapito, ndio maana nasikiliza vizuri haya ambayo mtumishi anahubiri, na neno hili kwangu nilipoona kwenye message nikaona hii ni neno langu la kinabii. Kwa sababu hata nafikiri nimeandika hata kwenye kitabu cha jinsi ya kufua mambo alikufa, unaweza kukuta ili uone kama ni ukweli au la. Imeandikwa, na hicho kitabu ndio kitabu changu cha pili kuandika. Nikiwa nimepigika sikio sijala, maisha yamepinda, na kilichoniliza mdogo wangu aliyekuwa ananifuata naye akaniambia amelala njaa, na mimi nimefungulia biashara, kumbe siku hiyo biashara ikaenda vibaya au wiki hiyo, na mimi sina chakula, na akaniambia hiyo iliniliza sana.
Ilikuwa tunalala double deck, chini na juu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalala kule juu. Nikakaa, nikaomba sana. Niliomba machozi na kuimba. Nikaimba na kuomba. Alafu ghafla nikasikia hilo neno, nenda kwa uwezo wako huu. Ile nenda kaangalia kile kitabu cha jinsi ya kufufua mambo yaliyokufa, utakuta hayo kitu. Najua vimeisha, mara nyingi vinaisha. Unajua sikujua Mungu alichokuwa analenga, pamoja na kuishiwa kila kitu, pamoja na kulala njaa, nikaanza kufanya vibarua, nikaanza kubeba mawe ili nisile nisife njaa. Akaja mama mzazi akanambia, kama mambo yamekupiga surudi kijijini. Nikamwambia nitapambana hapa hapa tu. Akanambia maana naona unateseka. Nikamwambia hapana, nitakuwa humu mjini. Kwa hiyo nikaamua sasa siwezi kulala njaa. Nikaanza kubeba mawe, vibarua kujitolea ili angalau nipate chakula. Nikahamia kwenye matofali, nikafanya kazi ya matofali. Nikahamia ndugu mmoja ambaye ameshatangulia mbele ya haki, alikuwa anaitwa Shaw, akanikaribisha kwenye mgahawa kake. Akaniambia kwa sharti kwamba niwe seva wa hoteli. Unajua nilikuwa nafanya kazi nzuri. Sasa niende kuwa naenda kuuliza unataka nini? Ananiambia wali maharage. Naenda, kulikuwa na mama mmoja anaitwa Mama K. Mama K, ni nini unataka? Wali maharage. Alafu nipeleke zile sahani nimwekee. Alafu angalau nile ninywe chai na kula chakula. Na baada ya pale usiku nilale njaa. Au nitembelee nyumba fulani nijimuvuzishe we, ili angalau chakula cha mchana cha jioni.
Unaunganisha shuhuda na mafunuo. Ukimaliza nafunuliwa pia house girl wako ana matatizo. Lakini kwa kweli kimsingi ni ugali tu na
Ugali unalenga. Kwani naelewa hayo maisha. Lakini siku hii moja Mungu akaniambia enenda kwa uwezo wako huu. Alafu akaniambia baadaye nikiwa nikafikiri mambo yatabadilika. Ikapita siku moja nikamuuliza Mungu, mbona umeniambia ujasiri nienda kwa uwezo wako huu, sioni chochote na bado nalala njaa. Kesho yake ninatoka kanisani nakuta vitu vingi vimenunuliwa, si mchele si nini. Sasa nikafikiri yule bwana mdogo alisikia yale maombi niliyoomba, akasema alikuwa na kaela kake mahali labda akakachomoa kwa sababu aliona kaka ameomba sana. Kwa kweli. Nikamuuliza nani ameleta hivi vitu, akaniambia kuna mama mmoja ameleta hivi vitu. Nikamwambia mama mmoja eh. Kwenda kumtembelea yule mama, yule mama mwenyewe amelazimishwa kupeleka hivyo vitu kwangu, lakini yeye mwenyewe hana. Kamaliza, alikuwa mama mmoja mjane, kamaliza amepeleka vitu kwangu. Nenda kwa uwezo wako huu. Na siku moja nisiyodhani nikasikia Mungu ananiambia, nilikuwa sasa nimesharudi kijijini sasa. Nataka kupiga magoti kwenye migomba sasa, nirudi mjini au nibaki huko huko kijijini. Nikasikia sauti ananiambia, ulikuwa mwaminifu kwa madogo, nitakuweka kwenye mengi. Toka siku hiyo mpaka leo sijuagi mwaka ulio mzuri uliopita. Si kama wananielewa ninachozungumza. Hakuna mwaka mzuri, siwezi kusema mwaka jana ulikuwa mzuri au mwaka juzi ulikuwa mzuri. Kila mwaka kwangu ni surprise. Ni mwaka mzuri. Haleluya. Nimeona mambo makubwa, lakini ilibidi nikutane supernaturally. Na hii ni moja ya njia, siwezi kukuambia mtu anaweza kukuamulia. Hii inaamuliwa na Mungu mwenyewe. Na baada ya kukuona umeamua kidhati dhati kwamba ninatamani kujua Mungu ni nini ulichonipangia. Mungu ana njia nyingi. Moja wapo anaweza kujifunua kwako supernaturally kwa njia ya muujiza, ukasikia sauti inakwambia. Sema haleluya. Wangapi wameelewa hiyo njia ya kwanza? Njia ya pili, sema njia ya pili ni kwa kuangalia talanta ulionayo ndani. Na ukishindwa kuelewa hii, sijui kama unaweza kuelewa tena. Hii ni njia rahisi sana. Unagundua talanta. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo 25, Mathayo 25 ule mstari wa 15, akampa mmoja talanta 5 na mwingine talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mnakumbuka wale watu walipewa, watu watatu waliopewa talanta.
Unapozaliwa au unapokuwa, ndani yako Mungu amekuwekea talanta. Hivi ni vitu unazaliwa navyo, viko ndani. Una talanta fulani Mungu alikupa kwa uwezo wako, unayo ndani. Unajuaje? Lazima uangalie namna gani au kitu gani ambacho una uwezo nacho unaweza kukifanya pasipo kutoa jasho. Sizungumzie kwamba unalala tu. Unajua kuna watu wanaocheza mpira. Mimi niliwahi kucheza mpira, ilikuwa ni kazi kubwa sana. Nikicheza baada ya mechi mbili mguu umevunjika. Lakini kuna mtu pamoja mimi nimevaa viatu, unagongana naye, lakini unasikia pu, kiatu chako unaumia na umevaa kiatu, yeye yumo. Huyo ni talanta yake. Mwambie mwenzako ni talanta yake. Sema ni talanta yake. Na Mungu anakupa hiyo talanta akijua kabisa ukiweza kuitumia utatimiza lile kusudi ambalo umeandikiwa. Sio wote wanaweza kuimba kama tulivyoona yule dada alikuwa anaimba. Sio wote wanaweza kupiga vyombo. Sio wote wanaweza kufanya biashara. Sio wote, lakini kama kuna kitu ambacho kiko ndani yako. Nilikuwa nasoma historia ya Zuckerberg ambaye ndio mwanzilishi wa Facebook, na baadaye akanunua hiyo WhatsApp na nini. Na yeye alipokuwa anaanzisha Facebook, sio kwamba alikuwa anataka kufanya biashara. Yeye kwa sababu wazazi wake walikuwa wanamuona anapenda kusoma vitabu, wakamsomesha, anapenda vitabu, wanamletea vitabu mazito mazito. Na unajua baadaye wakagundua na haki kubwa sana. Kwa hiyo wakawa wanapeleka training za kompyuta. Unajua akiwa tu high school unakuta anafahamu program nyingi. Anaingia mwaka wa kwanza university, anagundua vitu hiyo, ndo akagundua hiyo Facebook, na akiwa na rafiki zake watano akasema tutengeneze ya kuweza kuwasiliana na chuo na chuo kingine, ndo akaanza hiyo Facebook. Walipogundua imependeka wakaacha chuo. Sikiliza hii, itakusaidia sana. Wangapi wanatamani kusikiliza hii? Kwa nini inaitwa primary school au shule ya msingi? Kwa nini inaitwa shule ya sekondari? Na kwa nini inaitwa advance? Kwa sababu Mungu aliweka utaratibu huo ili hao watu wanapokupa elimu, sio kwamba wanakupa talanta. Elimu inakusaidia ili unapoanza kutembea na ile talanta ujue namna ya kuitimiza, ambayo ndio tunaita maarifa. Lakini inaitwa msingi ili kwanza ujue hata kusoma na kuandika. Inaitwa sekondari angalau uweze kufanya mawasiliano ya kueleweka. Lakini sio kwamba elimu ukisoma tayari umefanikiwa. Sio kweli. Hiyo huo ukweli hawezi kukubali kuusikia. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Ndio maana sasa umechanganyikiwa. Ulipotoka chuo kikuu ulikuwa unajua ninasoma kwenda kuajiriwa. Kumbe ulipokuwa unasoma walikuwa wanakusaidia uweze kugundua ile talanta iliyo ndani yako. Na sio unachosomea, ila unasomea ili uweze kutimiza ile talanta ambayo Mungu amekupa kwenye ndani yako. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Wewe unakuta mtu amesomea mazingira, environmental, anaitwa environmentalist. Halafu hana choo, hana shimo la takataka,
Choo, hajui kutandika kitanda.
hajui kutandika kitanda. Ni aibu. I tell you the truth. Ni aibu kubwa. Kwa sababu hicho ulichosomea hakikusaidii. Wewe ulisoma ukifikiri kwamba kitakachokufanikisha ni PhD, ni masters, ni degree, ni diploma. Kumbe sio. Kitakachokufanikisha kiko ndani yako, kinaitwa talanta. Hawajanielewa ninachozungumza hapa. Nilisoma kwenye gazeti moja miaka kama miwili nafikiri iliyopita au mitatu, kulikuwa na gazeti ilikuwa Mwananchi au nini. Niliposoma nikakuta daktari mmoja alikuwa ameajiriwa hapo Muhimbili. Labda pengine nilisoma mimi mwenyewe. Huyo daktari akaacha udaktari akaenda kusini, ni mchoraji. Siku hizi yeye ni mchoraji. Wangapi walisoma hiyo article? Hawasomi hiyo.
Hiyo ya daktari utaielezea vizuri. Ngoja mimi niwaeleze kitu ambacho wanakifahamu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Sheria Ngowi. Si ndio kijana mwenzenu? Do you know that person? Ni mtu famous sana hapa Dar es Salaam na duniani. Yeye alisoma sheria na miongoni mwa watoto wangu ni pamoja na huyo Sheria Ngowi. Na nimezungumza kila mara na acha nizungumze tena hapa. Yeye ni msomi wa sheria. Amesoma degree ya kwanza sheria, amesoma law school, ni advocate kabisa. Lakini wakati anaendelea na maisha, ametoka chuoni akagundua ya kwamba yeye ni designer, ni mtu wa art kwa ajili ya kushona nguo. Na nilimuinterview, nilimuita ofisini kwangu, akaja pale, nikamwambia dogo, hebu niambie ilikuwa kuwaje? Akaniambia nilijigundua kwamba mimi ni designer wa kushona na sio mwanasheria, kwa sababu mama yangu nilikuwa nambadilisha nguo mara tatu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Naona rizim rizim. Mama akivaa namwambia mama, rudi ndani, kachukue pochi hii na kiatu hiki, badilisha hii nguo. Nasema mpaka ni Mkatoliki, alikuwa anachelewa mpaka kwenda kanisani ahakikishe dada yake amevaa, baba amevaa, na kila mtu anayevaa, wengine watabadilisha nguo mara mbili. Ikiwa ni siku ya sherehe ndio usiseme. Na mpaka mama akija kutoka shopping anamletea nguo, eti hebu angalia mwanangu, hii inakuaje, hii inakuaje, hii inakuaje. Akasema okay. Baadaye nimeenda kusoma sheria. Nimesoma mpaka nimekuwa advocate. Sheria unajua ni ngumu. Lakini amemaliza sheria. Akasema nilipojitafuta nikajigundua mimi ni artist, ni designer wa nguo. Nikaamua kuachana na sheria, nikaja kuhakikisha kwamba natafuta cherehani, naanza kushona. Na kitu cha ajabu ni kwamba akawa mshonaji. Kilichomsaidia kama anavyozungumza Pastor Jesse, sio mshonaji wa kushona madera. I'm very sorry. Na sio mshonaji wa kusubiria msiba ndio ashone sare za msiba. I'm very sorry. Kwa sababu alisomea talanta, sheria imemsaidia kujielewa, akaanzisha duka la kushonea au catering, tailoring service, tailoring shop. Na alipoanzisha hiyo tailoring akalenga mimi. Sasa jamani, na wa darasa la saba, na wa Singida, na wa Iringa, na wa wapi, na wa Manzese, wanashona barazani, wanashonea kina mama na kupinda kanga. Na mimi mwanasheria. Kwa akasema mimi ninalenga kuvalisha mastaa hapa Tanzania na mapresident. Naanza kushona lakini lazima niwavalishe marais. Kwa hiyo mpaka kesho ndiye anamvalisha Rais Kikwete, ndiye alikuwa anamvalisha Rais Mwinyi, ndiye amekuwa amemvalisha Rais mzee wetu Benjamin William Mkapa, ndiye alikuwa anavalisha mpaka leo anavalisha zaidi ya marais karibu 50 Afrika. Sasa sio unaenda ukiwa huna elimu ya talanta ulionayo, ukienda kuanzisha kushona utakuwa unashona sanda. Dogo, unaweza kuanzisha kushona na unalenga tu sanda. Tena sanda zenyewe unazoshona ni za marehemu wanaookotwa okotwa, wala sio marehemu ambao. Na unaweza ukaamua pia kushona sanda, lakini chagua shona sanda za hayati peke yake, za marehemu anayeacha madeni mpaka hata rambirambi haitoshi kulipa. Don't, usihangaike kushona kitu cha namna hiyo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi kama unanielewa sawa sawa. Kwa hiyo nikamwambia sheria, what do you think? Juzi nimemuita ofisini kwangu, akaniambia sasa mchungaji, bahati nzuri nimechukua hekari 200 na sasa nimepata nafasi ya mashine nyingi na ninaweka brand yangu duniani, na sasa ninafungua kiwanda cha ushonaji hapa Tanzania, na sasa dunia watakuwa nasafiri kuja kuchukua nguo hapa. My God, my Lord, my, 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 my. Huyu ni mwanasheria, na katika fani ambazo ni za madoido na za kistaarabu na za kujiheshimisha na kufa na tai shingoni ni sheria. Kama unaambia, are you advocate, you have to wear black suit. Lazima uvae black suit, white shirt, alafu kila mara uapie kama uko mahakamani.
Na kila saa unajaribu kumemorize sheria, kanuni ndogo, sijui iliyofanya fanya. Kanuni ndogo ambayo nyumbani kwako haikusaidia kazi gani? Achana na kanuni ndogo, chukua kanuni kubwa ya vision ambayo unayo kwenye maisha ya kwako. Hallelujah. Kwa hiyo huyo ni mmoja wapo ambaye amegundua kitu kilichokuwa ndani yake. Unamuona Masanja mkandamizaji? Wote ni watoto wangu hao. Na ukiangalia ana elimu kubwa tu, lakini amefika mahali anaact kama mwenda wazimu. Lakini ni talanta iliyokuwa ndani yake. Juzi nimeenda nimemkuta Joti kanipigia dera, utafikiria ni mama mmoja Mswahili, Mzaramo, kama sio Mdigo, kindakindaki. Sasa nisikilizeni sawa sawa ninyi wastaarabu mlioko hapa. Sababu kuna watu wastaarabu huku duniani. Ila juzi mimi nilipopita ile tangazo la Joti liko njia fulani ya kwenda posta hivi, kanipigia dera, piga wigi, piga lipstick vibaya mno. Nikamwangalia yule kijana ameigiza kama mwanamke, si tangazo gani vile. Nikamuuliza dereva wangu, kuna matangazo lakini hili hivi mke wake akipita hapa? Dereva wangu akaniambia ndio kinaleta ugali nyumbani. Unajua kuna watu pia mchungaji ambao wamekuwa wastaarabu too much. Too much ustaarabu. Hivi hebu njoo hapa dogo. Yaani kwa mfano, na nitawaagizia muende njia ya posta. Hivi kwanza kuna mtu ambaye ameshaona hilo tangazo la Joti? Kuna watu wameliona ile tangazo lake, sio? Kama mjaliona tafuteni wengine kwenye group, piga picha alafu WhatsApp. Hivi handsome boy kama huyu kamvalisha dera kisa natafuta hela, atakuonaje kwa mfano? Yaani umvalishe dera, umpige lipstick, alafu sio kama ni jambo la njiani, yani sio jambo la chumbani, unakwenda kuliweka kwenye public. Yule dogo si kwamba hana jina, si kwamba hajapata fedha za kutosha, lakini nataka nikuambie ana focus, ile nguvu iliyoko ndani yake ya usanii inachemka ndani. Are you like dera?
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Hii shule yani ukivuka hapa, yani lazima upone katika jina la Yesu. Yaani tuna usongo na nyie, leo lazima mvuke katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninataka ujue talanta sio elimu. Elimu ni kama meli tu inakusaidia kukusukuma ili namna ya kuelea. Lakini talanta ni uwezo uliumbwa ndani yako. Yaani Mungu amekuumba ndani yako kufanya vitu fulani ambavyo mtu mwingine hawezi fanya. Hiki kitu nimekuwa nazungumza nao sana mimi, kwa mfano watoto wangu wa kike wale nilionao wako sekondari, lakini hata akiwa mtoto la tano naanza kumfundisha, yani ni heri nitafute ka clip nimfundishe ili ajue elimu ni kitu kingine na mafanikio ni kitu kingine. Mafanikio yatatokana na talanta na maono alionayo. Ile elimu ni kama tu inamsaidia. Kwa hiyo kuna mtoto wangu, kuna mtoto mmoja akajifunza kutengeneza hizi mnaita nini? Hizi za bracelet na hizi shanga za anaenda Kariakoo, akaja akamwambia mamake naomba uninunulie hizi na hizi, akatengeneza hizi, na wakati ndo amemaliza la saba. Na yule mwingine anajifunza kuchora. Anachora picha, wakati mwingine unajiuliza mwanzo alipokuwa anaanza, akasema huyu kweli, lakini nakwambia tukienda hotelini labda kupata lunch au nini, akifika kwenye nani za kuchora hizi ambazo zinachorwa maua kama zile Pastor Kimara anazipenda, zinakaa hivi zimechorwa safi rangi, hata hapa ata study, na anaweza ukampa hela akakusanya. Ukifika tu Mlimani City unaona anakimbia ye, badala tu kununua nguo nini, yeye anaenda kutafuta rangi hizo za ili aweze kuwa designer. Alafu anaanza kufikiria hata jina la kampuni yake. Namna ya mtoto namna hii, anasema baba, nitakuja kuwa na hela sana, mimi nitakuwa bilionea na nitakutengenezea nyumba, acha hizi nyumba nasema haya. Haleluya.
Na ni lazima mjue ya kwamba kuna gari moja hapa mtu mmoja amenitumia imeandikwa kusoma sio kazi.
Haleluya.
Kazi ni kubadilisha elimu kuwa pesa.
Yeah.
Yaani kusoma sio kazi.
Jamani, mpigie makofi huyo jamaa, amefikiria sana. Mchungaji, hii
Kusoma sio kazi.
yeah.
Kazi ni kubadilisha elimu kuwa pesa.
Unajua mchungaji, hiki kitu anacho huyu alichofikiri ndio shida iliyoko Tanzania. Tuna wasomi wengi. Mimi na kijana mmoja pale kanisani, huyu kijana walipokuwa wanamaliza University of Dar es Salaam, wakafikiria wamesoma mambo ya biashara, wakafikiria wakasemaje, walikuwa kama nafikiri 15. Wakasema kwa nini sisi tusianzishe kampuni yetu ya kushauri mambo ya biashara? Wakaanza. Unajua wengine walikimbia wakakimbia, wakabaki nafikiri kama watano tu, na wa makabila mbalimbali. Sasa unajua imewachukua sasa karibia sijui miaka 5 kuanzia mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu. Yaani milango imefunguka, makampuni ya nje wanawatumia, yani wanatafuta masoko wapi, yani ushauri wameingia sasa, kila mtu anatafuta cheo chake, kwa sababu sijui director wa nini, sijui wa nini, yani unajua sasa hela imewatembelea. Kwa nini? Sababu wao walisoma wakasema, tukisema kwenda tu kuajiriwa, ajira hamna. Kwa nini tusiunge nguvu ya pamoja ili kila mtu atumie talanta yake, na hii elimu iliyotusaidia kama meli ya kutusukuma tuitumie. Wote mnaweza kuwa mmesoma HR, wote mnaweza kuwa mmesoma vitu mbalimbali, lakini nakuambia tofauti inaletwa na talanta. Ndio maana unaona yule aliyetoa ushuhuda wa ushonaji, yule ni mwanasheria. Elimu inamsaidia namna ya kufikiri, alipanua kichwa namna ya kufikiri, lakini ni talanta iliyokuwa ndani mwake ndio imemfikisha kwenye hao marais wote. Nataka nikuambie wewe ulioko hapa, niangalie vizuri, mgeukie mwenzako, mguse bega hivi, mwambie muangalie mchungaji vizuri. Wangapi wanatamani kufanikiwa kwenye maisha yao? Angalia talanta gani, kitu gani unafanya unakifurahia, kitu gani ukikifanya unajisikia satisfaction, yani ile ridhiko la kweli. Hicho kitu uwe na uhakika kuna namna Mungu amekuandikia kukifanya. Ndio maana mchungaji alikuwa anasahau hata kuuza nguo, kwa sababu ana kitu ndani yake anakifurahia. Sio kwamba alitokewa na malaika, hiyo ni supernatural, lakini talanta. Kwa nini akienda kuhubiri watu wanafurahia? Mabibi na mabwana, wewe mgeukie mwenzako mwambie, mimi unaweza fanikiwa. Unataka kujua kitu ulichoitiwa? Angalia talanta gani ulionayo. Sema haleluya. Sema haleluya. Na nikwambie utakuja kuhukumiwa na talanta ambayo hujaifanyia kazi. Hapo ndipo kuna mziki mnene. Sema mziki mnene. Kwenye ile Mathayo 25, jamaa aliyepewa talanta moja na yule mwingine alipewa 2 na 5, walienda wakazifanyia kazi talanta zile. Yule wa moja akaenda kuifukia. Na angalia ule mstari wa 20, hiyo Luka 19:20. Akaja mwingine akasema, Bwana, Bwana, Luka 19:20 anasema, Bwana, akaja yule mwingine akasema, Bwana, hili ndio fungu lako ambalo naliliweka akiba katika leso. Yaani alichukua akiba ile hela aliyopewa akaweka kwenye leso akaifunga, hajapanda mbegu hiyo. Alafu anasema, niliogopa kwa kuwa wewe mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Mvivu huyo. Akamwambia yule jamaa akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Sikiliza, Mungu huwa hawezi kumwamini mtu ambaye ni mtapanyaji. Mungu unataka kufanikiwa, Mungu anataka akikupa kitu ukisimamia barabara. Angalia wale wengine kwenye Mathayo 25 alikuwa anaitwa mtumwa mwema alafu mwaminifu. Kwa nini mwema ilitangulia? Kwa sababu mwema ni management, namna ya kusimamia, ambayo ndio elimu inakusaidia. Uaminifu ni integrity. Uaminifu na wema ni mazao mawili au ni tabia mbili ambazo zinakusaidia kuisimamisha talanta yako iweze kuzaa zaidi ya mara mbili. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Sasa watu wengi wanapenda kujiita wao ni waaminifu, ambao ni kitu kizuri. Ukimwambia wewe kwa nini hujafanya, akasema mimi ni mwaminifu. Lakini mwambie toa hesabu. Sasa yani ina maana uniamini mimi kwamba mimi ni mwaminifu? Una maana wewe hujui kama unataka kuniambia mimi ni mwizi? Sijakwambia mwizi.
Nakwambia usipokuwa mwema wewe huja qualify kuwa mwaminifu. Kwa sababu ni usimamizi wako mzuri wa kile ulichokabidhiwa ndio unaozaa uaminifu. Si kama ninaongea mambo ambayo ninaamini kuna watu hapa wanapata kitu hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie talanta. Jambo lingine, jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Ningekufundisha vitu vingi lakini jambo la tatu ni shauku. Angalia kitu gani kinakupa shauku kubwa. Shauku, paza sauti yako, sema shauku. Kwa Kiingereza unaita passionate. Shauku, paza sauti yako, sema shauku. Sikiliza, chochote ambacho hakikupi shauku kuna uwezekano mkubwa sio hicho ulichoitiwa. Kwa sababu shauku na ile tunaita zeal and passionate ndio mafuta yanayokusukuma kuvuka vikwazo vyovyote utakavyokutana navyo kwenye ndoto ulionayo. Unapokosa shauku na ndoto na ile passionate, ile zeal, ile hamu ya kufanya mambo, uwe na uhakika hiyo tayari ni dalili kwamba hapo sio unapotakiwa kuwa. Angalia neno la Mungu hapa linasemaje. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia Nehemia 1 mstari wa 11. Angalia Nehemia 1 mstari wa 11. Kwanza mstari wa 3. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko. Nehemia huyo anapewa ripoti ya watu huko nyumbani kwao. Wamo katika hali dhiki nyingi, mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, malango yake yameteketezwa kwa moto. Sasa angalia mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kitu gani kilimsukuma Nehemia akajua ameitiwa kwenda kujenga Yerusalemu? Aliposikia ripoti, ndani yake akasikia shauku, kwa nini hayo mambo yanatokea hivyo? Mabibi na mabwana, njia mojawapo inaweza kukusaidia kujua umeitiwa nini, unaangalia kitu gani ambacho kinakusukuma. Kwa nini unasukumwa kurekebisha kitu hicho? Kwani mchungaji hakuwa, kwani uliwahi kutana na malaika akakwambia utunze watoto yatima? Kitu gani kilimfanya leo anatunza zaidi ya watoto 80? Ulisomesha watoto zaidi ya 80? Ni kimoja tu. Alipata shida kwenye mambo ya masomo, akapata shauku ya kwamba sitaki kuona mtu ambaye atashindwa masomo kwenye maisha yake. Ghafla yeye akijua ni passion tu, anasikia raha kusukuma watu kwenda shule, kuwasomesha. Angalia nini kilikuwa kinatokea. Anasaidia mtu wa kwanza, akaja saidia wa pili, leo ni zaidi ya 80 kawasaidia. Kitu gani kinamsukuma? Alisikia hali hiyo, hali ikazaa ndani yake ule uchungu na maombolezo kwamba kwa nini jambo hili litokee hivyo ambavyo linatokea. Unataka kujua kitu gani umeitiwa? Kwa nini mnaingia kanisani wewe mbona ni wewe tu unaona hayo mapazia? Ukishaona wewe tu ndio ukienda nyumbani inakusumbua. Mbona vile viti vimechakaa? Mbona ile rangi imechakaa? Mbona yule mtoto anavaga tu rangi nyekundu? Mbona yule dada yeye kazi yake mpaka tunamuita dada wa kijani, kwa sababu yeye sketi yake yote ni kijani. Ujue kuna kitu Mungu anakuitia kumfanyia huyo dada. Wengine hawaoni, wewe unashangaa kwa nini watu wengine hawaoni. Usitusingizie. Wewe enda, wewe fanya hicho. Sema haleluya. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Ndio maana leo ukifika mjini kuna watu ambao wameitwa kufanya mambo na kuna watu ambao wameitwa kulalamika. Ndio hayo makundi mawili. Yule anayejua kufanya mambo akifika akiona kitu hakijakaa sawa, utaona yuko tayari hata kutoa hela yake kitu hicho kikae sawa. Wakati mwingine leo tunawaita machampion, leo tunaita watu maarufu, lakini wakati mwingine alipokuwa anafanya Yeye alikuwa anafanya out of ambition. Yaani yeye alikuwa anasikia vizuri passion yake. Alikuwa anasema ngoja nifanye kitu hiki. Leo hii pengine ndio tunamlipa. Leo hii ndio labda pengine leo anafanikiwa na leo tunamuadmire. Kumbe alikuwa tu anafanya kitu kwa ajili yake mwenyewe. Wangapi wanatamani kufanikiwa kwenye maisha yao? Angalia kitu gani unafurahia kukifanya. Angalia, kifanye sasa kwa bidii. Weka hapo, wekeza hapo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Jambo lingine ambalo nataka nizungumze hapo. Jambo lingine ambalo nataka nizungumze hapo. Sitaki kusema mambo mengi. Ngine sasa, hizo ndio njia zingine ambazo mnazijua. Njia nyingine ni ndoto. Mungu anaweza kukuonyesha ndoto. Na somo hilo ni refu, nisingependa kuingia hapo, lakini tunaona mmoja wa watu ambao Mungu alisema nao kwa ndoto ni wengi kwenye Biblia. Baba yake na Yesu, kwa maana ya Yusufu, alitaka kumwacha Mariamu, akatokewa kwenye ndoto akaambiwa mchukue huyu. Ndoto Mungu anaweza kuitumia. Lakini ndoto hapo kuna ndoto za shetani, kuna ndoto za kwako wewe mwenyewe na kuna ndoto za Mungu. Kwa lazima ujue namna nzuri ya kutafsiri zile ndoto. Sema haleluya. Kwa hiyo unaweza kusoma hiyo Mathayo 9 mstari ule wa 19. Njia nyingine ni maono. Maono na ndoto ni vitu viwili tofauti. Ndoto inajawa sana na vitu ambavyo vinahitaji tafsiri. Lakini maono unaona picha kama TV. Wakati mwingine ukiwa umelala, wakati ukiwa wazi. Sasa hiyo nayo inahitaji uwe makini hali ya juu, sababu shetani pia anaweza kukupa maono. Kwa hiyo sasa ni jukumu lako kujua ya kwamba kitu hiki Mungu anaweza kufanya kitu. Sema haleluya. Mungu anaweza tumia maono, anaweza tumia ndoto. Na utaona hiyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati ambapo Mungu anasema na Anania kwenda kumwombea mtumishi wa Mungu Paulo ili atolewe magamba aweze kutumikia kusudi ambalo Mungu amemwitia. Kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 10 mpaka 16. Matendo ya Mitume 9:10 mpaka 16. Lakini pia unaweza tokewa na malaika. Malaika anaweza kutokea. Utaona hiyo unaiona kwenye Kumbukumbu Torati nini? Kutoka 23:20 mpaka 21, Mungu alituma malaika awaongoze wana wa Israeli. Malaika wanaweza kutokea. Ni mara chache sana ukuta mtu ametokewa na malaika, lakini wanatokea. Mimi wito wangu wa kichungaji nilitokewa na malaika. Nilikuwa madhabahuni, watu wanaimba, akatokea malaika mbele yangu akasema, nimetumwa ujumbe kukuletea. Umebadilishiwa huduma, umepewa huduma ya kichungaji. Ilikuwa mwaka 2009, tarehe 1 mwezi wa kwanza, naikumbuka vizuri, nikiwa mwaka wa 3 chuo cha theolojia. Sikuwa nilienda chuo cha theolojia, mimi nilikuwa nataka kuwa profesa. Kwa nilikuwa nataka kufundisha. Nilikuwa kwa sababu nilikuwa ni mwandishi wa vitabu. Haikuwa engo yangu hii kabisa. Lakini Mungu akanituma huyo malaika. Sisemi kila mtu, kumbuka nakufundisha hizi njia nyingi ili usibaki na kanjia kamoja. Ziko njia nyingi, Mungu ni uamuzi wa Mungu atatumia njia gani. Wangapi wananielewa jamani? Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Njia nyingine ni washauri wa kimungu. Tunaita divine counselors. Sio kila mshauri anaweza kushauri kitu cha kimungu. Lakini kuna washauri, Biblia inasema kwa pasipo mashauri makusudi hubatilika. Kwa kitabu cha Mithali 15:22. Pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Wangapi wangetamani kujua kusudi kwenye maisha yao? Tafuta washauri wazuri. Na moja washauri wa kwanza kabisa ni mchungaji ambaye anaweza ukaenda kuongea naye, au vipindi vya wachungaji kwenye ushauri. Kuna kitu anaweza kushauri kutoka, angalia wale wanaotoa ushuhuda, wanaotolewa ushuhuda kutokana na yale ambayo yanatokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Naona muda wetu umekwenda, naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. Siku nyingine tutapata nafasi nyingine nzuri zaidi. Bwana asifiwe. Enenda kwa uwezo wako huu. Mgeukie mwenzako mwambie enenda kwa uwezo wako huu. Wangapi wako tayari kwenda kuuliza Mungu, Mungu aseme nao kitu gani ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yao?
Nataka nikwambie hakuna kitu kizuri kama tukipata watu ambao wanatumikia kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu sio lazima uwe mchungaji kama mimi au kama mchungaji Kimaro au mchungaji Yana. Sio lazima. Lakini kusudi la Mungu yako mengi sana. Unaweza kuwa mfanya biashara, unaweza kuwa mkulima, unaweza kuwa mfanya kazi, unaweza kufanya, inategemea ni kitu gani ambacho ndani yako. Kuna jamaa mmoja alikuwa na mpango wa kufanya kazi UN kwa nafasi ya juu, lakini alitafuta hiyo kazi akakosa kabisa. Kwa sababu ilikuwa ni ambition yake, akaomba kazi ya udereva. Kwa aliingia UN kule Kigoma kwa njia ya udereva, lakini alikuwa na masters na alikuwa tayari ameshapanda cheo kikubwa kwenye kampuni nani, kwenye organization nyingine, lakini aliomba kuwa dereva. Kwa hao wote hawakujua kama ni msomi, alibaki akiwa anawaendesha. Lakini wazungu wakiwa wanakuja na wageni kutoka nje wanapenda kumchukua yeye. Hawakuwa wanajua ni msomi, ila wanagundua ni dereva ambaye anajielewa. Na miaka ikapita, siku moja nafasi ikatangazwa. Akaangalia vile vigezo, akaona anavyo. Aka-apply ile kazi, watu wengine wakasikia ameapply, wakacheka sana. Ili kuwaonyesha kwamba mimi sio mwenzenu, akatoa photocopy kwenye ile mashine ya photocopy, akaacha na photocopy za vyeti vyake. Sio kwamba aliacha kwa bahati mbaya, aliviacha makusudi. Ndio wanakuja kushangaa wakati huo tayari ameshakubaliwa kuwa ndio bosi wao. My God, my God, my God. Leo ukitoka hapa umesoma HR, umesoma law, umesoma chochote ulichosoma, nenda katafute ofisi ambayo inasifika kwa sababu ya professional hiyo ya kwako. Kama unataka kweli, una hiyo ambition ya kufanya hiyo professional yako, nenda kajitolee. Waambie mimi msinilipe kitu chochote kabisa. Msinipe nauli, msinipe lunch, mimi nitakuwa nakuja kwa nguvu zangu. Hata kama una nauli, tembea mpaka ufike kwenye hiyo ofisi, waambie mimi nataka tu mnitume popote. Kama ni mwanasheria, nenda kafanye, jitolee kwenye hizo advocate. Beba huo mkoba wa huyo advocate ambaye ameajiriwa. Waambie mimi nitabeba tu mkoba wako. Nenda hata kukaa njaa, lakini nakwambia kwa kadiri unavyoenda kujitolea, kwa sababu ndio ndoto ulionayo, uwe na uhakika siku si nyingi utakuwa pale. Haleluya. Wangapi wameelewa nilichozungumza? Nyanyua mikono yako juu, naomba waimbaji waruke hapa, tutakwenda kumwabudu Mungu na tutaomba Mungu aseme na wewe kusudi. Kuna vitabu, na kitabu cha mtumishi wa Mungu Eliona Kimaro Doctor ambacho unaweza kukipata. Kwa hiyo jitahidi sana, unaweza pata vitabu vimekuja, kitabu kizuri sana kutoka ndoto mpaka hatima. Kitabu hiki ni kizuri na of course tumeona hiyo content, lakini kuna vitabu vingine pale nje unaweza kuvipata. Kuanzia leo, huu sio mwisho wa kujifunza. Nenda jifunze YouTube, ingia kwenye YouTube. Ukitaka kupata mafundisho mengine ya kwangu inaitwa Christ Revival Chapel. Utapata Jesse pengine unaweza, lakini ya kwetu ya official sasa hivi ni Christ Revival Chapel. Nenda pale utapata mafundisho mengi. Kuna video kama 99 sasa tumeziweka za mafundisho mbalimbali, karimu, upendo, chochote kile. Jifunze, mwambie mwenzako jifunze. Wangapi wanaelewa nilichozungumza hapa? Nyanyua mikono yako. Tunaimba wimbo ni wa zamani kidogo, lakini wimbo mzuri sana, unifinyange na unifanye kama utakavyo. Haleluya. Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama nitakavyo. Thank you Jesus. Na nitakupa kama dakika moja uombe kwa moyo wako wote. Ukipenda kupiga magoti, ukipenda kuja kukaa chini. Bwana Yesu, ninakuja kwako. Haleluya.